Mambo vipi? Karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Natumai yote mko poa. Leo nataka kuongelea mambo ambayo yanasababisha tunapata breakouts, pimples na mambo mengi sana kwenye uso zetu kwa sababu ya kupaka makeup. Maana kuna watu wengine wana complain sana kwamba wakipaka tu makeup wanapata harara, chunusi, breakouts tofauti tofauti wanapata. Ama wengine wanasema kwamba wakipaka makeup tayari wana chunusi na mambo mengine, so yanakuwa yanazidi zile chunusi na vipele. So actually kuna mistakes watu tunakuwa tunafanya tunakuwa hatujijui tunapopaka makeup au tukitumia makeup products ambazo zinasababisha sisi tunapata chunusi, lakini sio kwamba directly ile makeup ndio inatusababishia sisi tunapata chunusi na breakouts. Naomba tuelewe kwamba sio makeup inatusababisha sisi tukipaka moja kwa moja tunapata chunusi and breakouts. King'ora, I don't know, fire inalia, whatever. Subiri.
Tunachotakiwa kujua ni kwamba makeup haitakiwi kutufanya sisi nyuso zetu zi break out zikawa zina pimples nyingi ama chunusi nyingi au matatizo mengi yakatokezea kwenye uso kwa sababu ya makeup. Kuna makosa tunafanya, tena naendelea kusisitiza kwamba kuna makosa tunafanya, yani nasema tuna kwamba na mimi pia nilikuwa nikifanya hayo makosa na sasa hivi nimejifunza, kwa hiyo na mimi nataka na share. So hayo makosa tukiyajua na tukiyaacha, basi I'm sure mtaona change kubwa sana kwenye makeup routine zenu na your face itakavyokuwa inakuja baadaye, tukiwa tunayafuata haya baadhi ya mambo au makosa tunayakwepa na tunayaacha kabisa, tunajirekebisha. So tujirekebishe kwa sote, kwa sababu hata mimi nilikuwa nikifanya makosa hayo na sasa hivi nimejifunza, kwa hiyo nimestop and my face is fine. Tatizo sio makeup, tatizo ni mimi na wewe tunakosea kutumia makeup, ama kuna mambo tunakuwa hatuyajui tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo sio makeup. Makeup sio kosa la kukufanya wewe ukawa na chunusi nyingi, ukawa na harara nyingi, ukawa na matatizo mengi usoni, a lot of breakout. It's not the makeup. Kwa kumalizia hayo, nataka niwape 5 tips ambazo zitawafanya na zitawasaidia sana kupunguza breakout, acne, hayo maharara, chunusi za ajabu ajabu zinazotokea tokeaga sana tukiwa tunapaka makeup. Kwa hiyo niache kuongea sana, straight niingie kueleza na kufafanua ni mambo gani matano ambayo nawapa nyinyi ambayo yatawasaidia sana kupunguza breakout wakati unapaka makeup.
Namba 1. Tena nahisi hili ndo baya kuliko yote. Hili ni baya, mimi nilikuwa nikilifanya nikijisahau, nikiona it's easy. Usilidharau hili jambo, yani acha kabisa kama unafanya.
Kosha brush zako za makeup na sponge zote, yani usidharau hata moja, usiache hata moja. Try to wash your brushes at least once a week or twice or once every 2 weeks. Yani ni muhimu sana kwa sababu tunakuwa tunajisahau, tunatumia sana makeup, tunachanganya products, tunachanganya vitu, zinakaa, tunatumia brush zetu wiki nzima, tunaziweka chini, zinapata vumbi, zinapata haya na yale uchafu, zinachafuka, and then bacteria zinaingia kwenye hizi brushes ambazo straight tunazitumia, tunaziweka kwenye uso wetu. So of course zile bacteria zitaingia kwenye sweat glands zetu, yani zile tundutundu ambazo zinatoa jasho, au kwenye vitundutundu zinazosababishwa na vichunusu vidogo vidogo ambavyo bado havijapea. Bacteria inaweza ikaingia mule ndio ikasababisha kwamba uso ukazidi kuchafuka, kwa sababu bacteria zina cause infections. Na mwisho wa siku tukumbuke kwamba sisi ni binadamu na hizi ni products tunazozitumia ambazo most of them are just man-made chemicals, au sijui products gani zimetiwa ndani yake. Kwa hiyo nasisitiza sana tukoshe brush zetu once or twice a week or at least 3 times a month. Yani nasisitiza sana, kama ni mtu wa kupaka makeup mara kwa mara kama mimi, najitahidi at least once a week. Hilo ni kosa tunafanya sana na tusilidharau. It's really important kwa sababu nakumbuka mimi nilikuwa nakaa na sponge zangu up to 1 month. Yani mimi mwenyewe naanza kufanya makeup tutorials, I be like, oh, it's dirty, naona aibu hata kuonesha nyinyi, but I learned na nikawa nafanya. Actually nilikuwa na ma breakout kipindi hicho. Sasa hivi zimepungua kwa sababu nimeongeza usafi, nimepunguza uchafu. Kwa hiyo tuache uchafu. Yani in general Hii ni uchafu ambao unasababisha bakteria kuja, ambayo utadharau, utaona kama sio uchafu kwa sababu unatumia ni makeup, but vitu vinachafuka.
Kosa namba 2 ni hatuachi brush zetu zikaukauka vizuri zikawa kavu, na tukiosha brush zetu au sponge zetu hatuzisuuzi vizuri, tunaacha bado zikiwa zina sabuni na a lot of those chemical products, cause pia zinasababisha tukishatumia vile vitu vikiwa wakati viko damp au zile sabuni hazijakosheka vizuri, inasababisha pia breakouts kwenye uso.
Hakikisha kwamba brush yako unaisuuza vizuri sana. Whatever it is that ambacho utatumia kuoshea brush yako, hakikisha brush yako unaisuuza vizuri at least 3 to 4 times. Yani wewe ukishaona brush yako nishaisuuza sasa hivi mara tatu hata mara nne, unaona sasa hivi ishatoka povu, kosha tena, kwa sababu chemicals hazitakiwi zije kwenye uso wetu. Unaweza kuwa umetumia shampoo, umesuuza kidogo ile shampoo, alafu umetumia tena brush yako au umetumia tena sponge yako, and then ukiosha brush yako hakikisha unaiacha brush ama sponge ikauke kabisa, hata kama ina unyevu unyevu kidogo, unasema unaweza ukaitumia, no, usiitumie. Believe me, hiyo ndio sababu moja ambayo italeta wewe ukapata products, kwa sababu hata kama sabuni itakuwa imebaki kidogo, zile chemicals iache kauke kavu kavu kavu, itakuwa imedisappear, imeevaporate completely, and then utaweza kuitumia tena kwenye uso wako. Lakini ukisema you're gonna use it while it's still damp, basi I'm sure you're gonna get a breakout. So I insist kwamba brush zetu tuzioshe na chemicals, tuzisuuze vizuri sana na tuziache zikauke. Matatizo mengi kwa sababu vitu vingi vya ajabu ajabu tunaviacha viingie kwenye nyuso zetu, kama hizo chemicals za kuoshea brushes, whether ni Omo, sabuni ya kuogea, shampoo ya kuoshea specifically for makeup brushes zipo, whatever that it is that you use, haitakiwi kuwepo kwenye uso wako. It's supposed to be on the brush. So ikiwa kwenye brush, you're supposed to wash, rinse properly and air dry.
Kosa la tatu ambalo tunafanya wengi wetu ni kusema kwamba tunapangusa makeup zetu, tunatumia makeup wipes ama baby wipes zozote, and then tunasema tushapangusa makeup inatosha. Actually haitoshi kabisa, ni stop doing it. Yani nasisitiza, acha kufanya kusema kwamba unapangusa uso wako with makeup wipes only and then unasema inatosha.
Utakapomaliza kupangusa uso wako wote carefully vizuri with makeup wipes, tafuta cleanser nzuri ya kuoshea uso. Mimi I use this Novage cleanser ya Oriflame. Actually I have this whole set na set nzima, but naonesha cleanser ninayoiuza. Unaweza ukatumia cleanser, unaweza ukatumia sabuni yoyote ya asili ukishapangusa makeup. Usitumie sabuni ya kuogea ukishafuta makeup. Tumia sabuni za asili. Kama hauna cleanser, unaweza ukatumia sabuni ya sijui ya karafuu, kuna sabuni za manjano, kuna sabuni ya kitunguu saumu, kuna sabuni sijui za nini, za ndimu, I don't know, anything that is natural. Usitumie any chemical soaps ama sabuni normally ya kuogea baada ya kuosha uso. Tafuta cleanser yoyote, hata hizi Eskinol, kama you cannot manage these high end products, basi hata hizo hapo. Usilale na makeup kabisa, yani katika ukishaosha, yani utakavotoka iwe the whole day unaona imepungua, uliosha uso kidogo pale ilitoka, no. Mwisho wa siku cleanse your face properly, wipe off all the traces of the makeup, osha uso wako vizuri kwa sabuni. Ukitaka pangusa tena na wipes mara ya pili tatu. Ukimaliza properly moisturize your face with any moisturizer utakayokuwa unapenda unatumia. Hata lotion zetu, baby oil nzuri, mafuta ya nazi pia ni mazuri kidogo ili kulainisha uso, kwa sababu sabuni tunazotumia baada ya kuosha uso pia zinakuwa zinatufanya ziwe uso uwe mkavu mkavu kidogo. So after tumia cleanser and everything, moisturize your face properly.
Kosa la nne tunalofanya ambayo inasababisha makeup zina breakout ni kuanza kupaka makeup kutumia base au primer. Base ama primer inakuwa kama mpaka or a layer on your face between your face and your makeup.
So ukipaka primer au base yoyote, ile makeup unakuja kupaka on top of it inakaa juu ya ile base ama primer, kwa hiyo inakuwa kama a very thin layer, layer nyembamba, huwezi kuona ni chochote, ni lotion tu. Kwa makeup yako inakuja kukaa pale juu. Kwa hiyo kama ni makeup itakuwa ime react against you, it's fake, whatever imetokezea italeta, inakaa juu ya ile. Kwa at least ule mchafuko utakuwa unapunguzika, kwa sababu One, tunachotakiwa kujua, makeup haitakiwi kupakwa directly on your face. You're supposed to use any base or a primer. Kwa sababu base na primer kwanza inafanya uso wako uwe smooth, and before base na primer, properly moisturize your face, kwa sababu base na primers kidogo zinakuwa kavu. Many primers are matte, yani kavu, they dry matte, uso wako ili uwe matte, kwa sababu hamna anataka kupaka makeup iwe really dewy, even though sometimes tunataka makeup za kung'ara. Kwa hiyo kuna base zake za kung'ara, but normally on everyday basis tunapaka primers ambazo inakuwa kama layer between our face and our makeup ambayo itapunguza kabisa breakout. So hakikisha kama ni mtu wa kupaka makeup unanunua primer au base. Ni muhimu sana. Mimi nitaishiwa na foundation, I'll do something, I'll mix everything up, but I really need a base, I really need a primer. Kuna primers nzuri sana, nyingi sana, tele zimejaa tele huko nje, bei rahisi rahisi. Use them, usidharau.
La tano na la mwisho ni tujitahidini sana tuache kutumia fake makeup products ama
Najua ndo zetu ndo zinazole,
Chinese makeup products, Naked 5, Naked 10, Naked, those things don't exist.
but we use them cause ndo tulichojaliwa. But let's try kidogo tusizitumie sana, kwa sababu pia ndo zinasababisha matatizo. How? Original makeup products inaweza, kwa mfano, inaweza kwenye ingredients. Kwa mfano kuna ingredient X or chemical Y or whatever in the original, and then unaweza kukuta in the fake kuna instead of chemical Y kuna chemical X, na instead of kule kuwa na ingredient X wameka Y, so it's shift. Huwezi kujua wameka nini. And most of the products, because of hizi vitu vinauzwa very cheap, unakuta mpaka hizo ma chemicals wanazozitumia ni za ajabu ajabu, cheap chemicals, we don't know what they are, cheap colors. I mean, these are the Chinese. They make three things out of everything. I mean, if a Chinese akitengeneza this, atatoa grade 1, grade 2 na grade 3. I mean, grade 1 itakuwa good, grade 2, grade 3 ndo hizo. So let's be very picky na makeup tunazotumia. Kama kuna mtu ana other tricks and hacks kuhusu kupunguza acne and breakout because of makeup, leave a comment down below kwenye comment section. I mean, kila mtu na akili zake na ujuzi wake na anachokijua. So kama ni kitu ambacho mimi sija mention, why not drop the comment, na mimi nitakuwa najifunza kuna jengine. So mimi tu, kuna wengine watakuwa wanasoma au wanaona hii video, they will learn from it. And don't forget to share with your friends, your family, your mama, your sister, whoever, waambie about this channel. Na kama huja subscribe, you're new, please, please, please subscribe, kwa sababu nimeangalia Google Analytics zangu, actually the whole last year, there are a lot of people ambao wanaangalia my videos and hawaja subscribe. Come on, nawaona, nawaona, ujue nawaona. Yeah, I'm getting more views than subscribers. So mbaya, but please, it's just 5 seconds. The red subscribe button hapo chini. Yeah, that one. Ibinye basi. It won't take even 5 seconds. I'm waiting for you. I'm waiting. Yeah, thank you. So stay tuned for my next video. Itakuja very, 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 very soon. I'll be posting videos kwa sana to this 2018 as ndo nimeamua. Kila mtu na mwaka wake. I hope mine will be this year.
See you in my next one. My next one.